Ubora wa mchezaji, ubora wa kocha haupimwi kwenye mechi ya dabi. Unapimwa kwenye nyakati zote ambazo timu zinamhitaji. Ya uongo, wale wachezaji waliosajiliwa Simba hawajasajiliwa kwa ajili ya Yanga, wamesajiliwa kwa ajili ya kuipa Simba makombe, kwa ajili ya kuifanya Simba iweze kuflourish kwenye michuano ya kimataifa. Ubora wa mbinu zako wewe kama kocha tunauona pale ambapo una uwezo wa kubadilika na ukaflow kuendana na mahitaji ya huo mchezo. Sasa kuna mtu akaniambia, yani Simba hapa kwa wao wamepigwa. Nikamwambia wewe, mpira hauko hivyo. Mpira ni mchezo wa mchakato. Ahoua baada ya leo hii tunazungumza, zimepita mechi 5, mechi 4. Mtu anaambia, yule bwana mchezaji yule. Nikamwambia mimi wewe ndio nilikwambia siku ile uko unamponda wewe Ahoua. Mpira hauko hivyo. Mpira ni mchezo wa mchakato. Lakini kwenye swala la performance, mchezo wa Simba na Yanga sio mchezo ambao una garantia kuingia uwanjani unasema kwa sababu huyu tu ana kikosi bora basi naenda kumpa ushindi moja kwa moja. No. Yes, Yanga anaingia kama favorite kwenye mchezo ukizingatia matokeo yao ya mwisho waliocheza dhidi ya Simba, performance ya timu yao, lakini lazima uwape heshima Simba kwenye timu yao, wana mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye ligi msimu huu.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo, siku nyingine kubwa kabisa, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametufanya kuwa miongoni mwa waja wake ambao tumeweza kuiona, lakini kama ilivyo ada, tuko mtaani kuendelea kuzungumza na wadau mbalimbali wa michezo. Kubwa zaidi ni kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa siku ya Jumamosi ya Oktoba 19 mwaka huu, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji watakaribisha watani wao Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Niko naye Chisano Junior kupiga story mbili tatu. Bana Chisano, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko poa kaka?
Ana bi khair, alhamdulillah.
Na mambo yanakwenda, lakini
Nashukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kinakwenda.
joto limeanza kupanda Tanzania, hasa miamba ya soka ya Dar es Salaam hii na Tanzania kwa jumla, lakini pia barani Afrika, Young Africans na Simba Sports Club. Unautazamaje mchezo huu?
Nafikiri kwenye kuzungumzia joto limeanza kupanda, ukweli usiopingika ni kwamba inapocheza Simba na Yanga, hii ndio sikukuu ya mpira Tanzania. Yaani hilo halina ubishi. Huwa kuna vitu vinasimama kwa ajili ya Simba na Yanga. Na ukienda barani Afrika, dabi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inatajwa kuwa dabi namba 3 kwa sasa Afrika, lakini kiuhalisia ni kwamba mchezo unaokutanisha Simba na Yanga, hii dabi ya Kariakoo, kwangu mimi naamini ndio sikukuu ya michezo Tanzania. Hilo wala halina ubishi. Kwa hiyo ni mchezo ambao ukiutazama kwa nje ni mchezo mkubwa, mchezo ambao unawakutanisha walimu wenye profiles kubwa, wachezaji wenye profiles kubwa. Sasa hivi ukiwataja wachezaji kama kina Musa Kamara ambao ni national team player, Djigui Diarra national team player, Jobu Mwamnyeto ambao ni national team player, Mohamed Hussein national team player. Ukienda Lydia Ucho utaambiwa national team player wa Uganda the Cranes. Ukienda kwa Simba the same applies, kuna wachezaji wa national team. Kwa hiyo ni mchezo ambao unawakutanisha makocha wenye profile kubwa, wachezaji wenye profile kubwa, na siku zote tunasema matukio makubwa huwa yanabebwa na wachezaji, makocha wakubwa. Kwa hiyo kwangu mimi huu ni mchezo ambao unabaki kuwa ni mchezo maalum Tanzania, barani Afrika. Yaani haijawahi hata siku moja mechi ya Simba na Yanga kuwa ya kawaida. Na ndio maana kwa Tanzania ndio mechi ambayo inachezwa kila siku. Yaani ikifika siku ya dabi kama kesho kutwa hapo Jumamosi, itakuwa ni mechi ambayo inawakutanisha Simba na Yanga, ndio kilele cha dabi ya Kariakoo. Lakini kwenye maisha yetu ya Tanzania kila siku mechi ya Simba na Yanga inachezwa kila sehemu, kila siku. Yaani kuna sehemu ukifika utakutana na mtu anakuambia mimi kwenye kochi jekundu siwezi kukaa. Ukiuliza mimi Yanga. To bwana mbona hapo mimi siwezi kuvaa nguo ya kijani. Kwa nini? Mimi Simba mnyama. Kwa hiyo ni dabi ambayo inachezwa kila siku mtaani, sehemu yoyote, haichagui sehemu. Isipokuwa tu kilele chao ndio huwa kwenye pitch wanapokutana wachezaji sasa na makocha. Lakini kwangu mimi ni mchezo mkubwa, ni mchezo wenye hadhi kubwa nchini kwetu na Afrika.
Yes. Tumeshuhudia Simba ya misimu takriban miwili iliyopita ama mitatu na Simba ya msimu huu. Kwa namna ambavyo umeitazama Simba kabla ya kuelekea mchezo huu dhidi ya watani wao, imekuwa timu ya aina gani kutofautisha na misimu kadhaa iliyopita?
Kuna vitu vingi, lakini cha kwanza ni kwenye aspect ya umri. Simba sasa hivi kwa wachezaji waliowasajili tunasikia taarifa wanazozitoa ni wachezaji wenye umri mdogo, wachezaji ambao hawajafika miaka 27 kuendelea. Wengi ndio wameingia kwenye kikosi cha Simba, likes of Jean Charles Ahoua, umri wake mdogo, Ukiwatazama wachezaji wengine wanaocheza kwenye eneo la mbele la Simba, achana na wachezaji ambao tumewazoea kila siku kuwaona kina Mohamed Hussein, kina Shomari Kapombe. No, chukulia likes za kina Abdulrazak Hamza, wachukulie mfano wao wachezaji. Nenda kawachukulia umri wa wachezaji kama kina Deborah Fernandez wana umri gani. Kwa hiyo tofauti kubwa ambayo nimeiona ya kwanza kwenye usajili uliofanywa wa Simba msimu huu na miaka miwili iliyopita, wamesajili wachezaji ambao watakuwa na muda mrefu wa kuichezea timu. Kwa hiyo Simba walijua tunatakiwa kutengeneza timu imara nyingine ambayo tuliwahi kuwa nayo misimu minne mitano iliyopita. Kwenye ujenzi wa timu mpya sasa hivi ambayo itakuwa ni ya muda mrefu, ni lazima tusajili wachezaji wenye umri mdogo, na nitakwambia kwa nini.
Kwa nini?
Mimi naweza nikashare na wewe profile ya wachezaji wa Simba, alafu utakavyoona utasema huyu anafaa kwenda kuchezea Simba kweli, huyu anabidi asajiliwe aje akacheze Simba. Lakini what I'm telling you ni kwamba unatakiwa utambue vipindi vitatu kwa kila mchezaji unayemsajili. Kipindi cha kwanza lazima uangalie mchezaji yuko kwenye wakati gani, ndio anaanza kukimbilia mafanikio au yuko kwenye piki tayari au sasa ndo anaanza kudrop. Yes. Kwa hiyo Simba walichokifanya walijua tunataka kutafuta wachezaji wenye hunger and desire, wachezaji wenye njaa ya kufanikiwa, ambao umri wao sasa hivi unatueleza ndio wachezaji wanaotoka kutoka kwenye makuzi ya mpira kwenda kwenye ushindani ili wafike kwenye piki. Kwa sababu huyu mchezaji ukimpata ana njaa kushinda makombe. Nitakupa mfano. Leo ukimchukua Abdulrazak Hamza, mchukue Ateba, Deborah Fernandez, Joshua Mutale, Awa, Edwin Balua, mchukue Chamu. Hawa wachezaji wote waangalie wana medali zinazofanana na medali alizonazo Shabalala na Kapombe au Aishi Manula? Jibu lake hapana. Tafsiri yake ni kwamba hawa wana njaa ya mafanikio. Kwa hiyo ukiwasajili kwenye timu yako, cha kwanza wanachokiwaza sio kumfunga Yanga, wanawaza mafanikio. Wanaiwaza sasa hivi kombe la shirikisho, sisi position yetu ni ipi? Waliopita mara ya mwisho kushiriki kombe la shirikisho wacheza robo finali. Sisi kina Balua, sisi kina Deborah Fernandez, sisi kina Jean Charles Ahoua, ndoto yetu ni kufanya nini? Ndoto yetu sisi tunatakiwa tuvuke kuliko wale waliopita, kwa sababu sisi tukifanya kama walichofanya wale sio story. Yaani leo hii mshabiki wa Simba usikwambia nimecheza robo finali mimi Ahoua au mimi Balua nimecheza robo finali ya kombe la shirikisho, atakuuliza sasa hapo kitu kipya kipi? Mbona hicho kitu wamewahi kufanya watu wengine? Kwa hiyo ili iwe story, bwana, sisi tumecheza nusu finali, sisi tumecheza finali, sisi tumechukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Hiyo ndio inakuwa story mpya, inakuwa talk of the town ya wachezaji wapya wa Simba. Wanaendelea kuonekana wako favorite kuliko Simba kwa sababu wana kikosi ambacho kimeshakaa kwa muda mrefu, wanajuana huyu ana udhaifu wapi, ubora wake uko wapi. Nitakupa mfano. Leo hii Aziz Ki tunamtaja kama MVP wa msimu uliopita, lakini asikwambie mtu, wenzake wanamjua Aziz Ki sio mzuri kwenye kukaba, hawezi kutusaidia sana, kwa hiyo sio kipaumbele chetu. Yaani Yanga akipoteza mpira wanamwambia Aziz Ki, wewe utafanya pressing kuanzia juu, huku chini usishuke, kwa sababu kasi yako sio kubwa, huna defensive awareness kubwa ukilinganisha na mtu kama Aucho au Mudathir. Kwa hiyo Yanga wanamjua Aziz Ki ubora wake tu upo tukiwa sisi tunao mpira. Aziz Ki ana uwezo wa kutafuta sehemu akaomba pasi, sehemu hatarishi akatengeneza nafasi au akafunga. Sasa kwa Simba wachezaji bado wako kwenye kufahamiana mmoja mmoja. Ndio maana nikasema sio kitu cha mara moja tu kwamba uone useme tayari wachezaji tuna uwezo wa kuwahukumu, mbona hawajatupa tunachokitaka. No, mpira hauko hivyo. Mpira unachomhitaji sasa hivi, Ahoua anakaa na Ateba, amjue Ateba ni mzuri. Yaani kwa mfano yule Ahoua anajua nikiwa na mpira natakiwa nimjue Ateba ni mzuri, akiniona nina dribble au akiniona niko kwenye quick plays za one touch passes, uzuri wangu mimi uko wapi, ili awe anakaa kwenye njia kwa wakati. Kwa hiyo mchezaji wa Simba leo hii ambaye ndio msimu wake wa kwanza, mimi siwezi kumhukumu kwa kusema kwenye mechi moja tu, huyu mchezaji hatufai bwana, huyu mchezaji hafai kutumika. No, mimi niliokaa siku moja nilikuwa naangalia mechi ya Simba walikuwa wanacheza ya mwanzo wa ligi, nafikiri kama sio Tabora ilikuwa ni Fountain. Kuna mtu akaniambia, yani Simba hapa kwa wao wamepigwa. Nikamwambia wewe, mpira hauko hivyo. Mpira ni mchezo wa mchakato. Ahoua baada ya leo hii tunazungumza, zimepita mechi tano, mechi nne. Mtu anaambia, yule bwana mchezaji yule. Nikamwambia mimi wewe ndio nilikwambia siku ile uko unamponda wewe Ahoua. Mpira hauko hivyo. Mpira ni mchezo wa mchakato. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Yanga wana ubora wa wachezaji wengi, wanafahamiana sana. Simba wachezaji wako kwenye kufahamiana sasa hivi, wako kwenye kipindi cha mpito ambacho wakijipata bado standard ya Simba mbona ni kubwa.
Yaani kwa mfano kutoa sare na Coastal Union haiwafanyi Simba wawe timu ya kawaida. Sare unaweza kutoa na timu yoyote, kwa sababu hata wao Yanga na ubora huwa walikuwa wakifika kwa EF kule Mbarali wanakaa tu yani. Yaani kiurahisi tu Yanga anachukua goli mbili. Tena sio tu anachukua mbili, yani EF anamfanyia comeback Yanga. Wanaanza wao kufungwa, EF anasawazisha na wanapata goli la ushindi. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya Simba watu wasijaji performance ya Simba kwenye mechi moja tu. Yaani watu wanatakiwa waijaji performance ya Simba. Kwa mfano, mimi ningekuwa sehemu ya kuanalyze performance ya kikosi cha Simba, ningeianalyze performance yao na kuevaluate mzunguko wa kwanza wa ligi unapoisha. Timu ishacheza mechi 15. Huo tumemaliza mzunguko wa kwanza. Hapo mimi na uwezo wa nikakaa nikafanya evaluation. Jamani viongozi, hapa tulikokaa tulipanga kufanya 1 2 3. Mpaka sasa tumefikia hapa. Mwelekeo wetu uko wapi? Tuko sawa au bado kuna kitu nataka kukiboresha? Kwa mfano, kocha Fadlu Davids, si ni kocha mpya kwenye kikosi? Viongozi wa Simba wanatakiwa wasubiri Fadlu Davids akifikisha mechi 7 au mechi 8. 7 au 8, kwa sababu hapa tunaitafuta ni nusu ya mechi 15 za mzunguko wa kwanza. Waombe bwana Fadlu Davids, tulichokubaliana mpaka sasa, unaona changamoto iko wapi? Nini tukuongezee? Nini kiboreshwe? Fadlu Davids anatoa naye ripoti yake. Bwana, kwenye nusu ya mechi za mzunguko wa kwanza, hizi mechi 8 au 7, naona bwana kuna 1 2 3 natakiwa niongezewe hiki, hiki hakipo, hiki. Kwa hiyo najua tukienda kwenye mzunguko wa kwanza unapoisha dirisha dogo, Fadlu Davids anahitaji 1 2 3. Mnampa. Mnapokwenda kwenye robo tatu ya mzunguko wa pili wa ligi, kwenye baada ya mechi 8 au 7 za mzunguko wa pili kuanza, narudi tena mezani na Fadlu Davids. Ulisema tukupe hiki na hiki na hiki, tumekupa. Changamoto ni nini? Bwana, naona bado kuna hiki tuna miss, kuna hiki. Mnakaa mnasubiri. Msimu unapomalizika sasa, mnakaa mezani. Ripoti yako iko wapi ya msimu mzima? Hii hapa. Bwana, nilikuwa nimehitaji hiki, mmenipa hiki na hiki, nimekipata. Timu inahitaji nini sasa hivi kuelekea msimu ujao? Tunahitaji kupata hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo evaluation overall inafanyika ligi ikimalizika. Lakini hapa katikati mna uwezo wa kumsaidia mwalimu kwa kufanya analysis kwa vipindi tofauti tofauti, kuiona timu inaelekea wapi. Kwa sababu mimi sikufichi, kwenye hii misimu miwili iliyopita, mimi Simba hii nimeiona imekuwa na mwanzo mzuri kuliko misimu iliyopita. Na ninaweza nikawa niko tofauti na watu wengi ambao wanaamini Simba hii ni Simba mbovu kuliko Simba iliyopita. Mimi niko tofauti, takwimu zinazungumza. Jean Charles Ahoua ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi, kwa maana ya kufunga na kuassist. Sasa mimi unaona unaniambiaje Simba yuko kwenye wakati mbovu, wakati takwimu zinajieleza? Jean Charles Ahoua anaingia kwenye dabi akiwa ndio mchezaji anayepaswa kutazamwa zaidi kuliko mchezaji yoyote. Why? Kwa sababu namba zake zinazungumza kwenye mechi alizocheza mpaka sasa, yeye ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi. Nitakupa mfano. Simba kwenye mechi hizi 5 alizocheza, mechi ambayo ilikuwa inaonekana ni mechi ngumu zaidi ilikuwa mechi dhidi ya Azam FC, si ndio? Jean Charles Ahoua amehusika kwenye magoli yote. Goli la kwanza la Ateba la assist katoa yeye. Goli la pili free kick kapiga yeye kabla Kibu hajaflip ule mpira ukaja kumaliziwa na Ngoma, lakini free kick aliyokuwa amepiga ni huyo Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo mimi ninaweza nikawa niko tofauti na watu wengi kwenye kuipa timu pressure. Wakati mwingine mashabiki huwa wanataka wenyewe tu. Timu unatakiwa usubiri umpe mwalimu kipindi cha muda fulani afanye kazi, alafu kaa naye, zungumza naye, mna evaluate performance yenu ikoje. Kwa mfano sasa hivi mechi za kimataifa zimesogezwa na zitakuwa zinachezwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kuna michuano ya CHAN inakuja mwakani mwezi wa pili. Tafsiri yake ni kwamba viongozi wa Simba wana room ya kukaa na wachezaji wao mwisho wa mzunguko wa kwanza unapokuja. Simba imecheza mechi 15. Kikao kazi kinatakiwa wakae viongozi, wachezaji na benchi la ufundi. Bwana, tulijiwekea malengo haya.